Papa hapa KTN, ambapo viongozi wa upinzani wameendelea kumkashifu vikali Rais William Ruto kuhusiana na cheche zake dhidi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakiongozwa na aliyekuwa naibu wa Rais Rigathi Gachagua na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Katika ibada tofauti tofauti wamemtetea rais huyu wanne, wakisisitiza kwamba sharti aheshimiwe. Kama anavyoripoti Ian Keitani, kinara wa DCP Rigathi Gachagua akikashifu serikali ya Rais William Ruto ameahidi kuwa fidia, amedai kwamba fidia milioni 15 ya Wakenya waliofariki nchini Urusi kutoka kwa serikali ya Urusi imeibwa na serikali.
Rais William Ruto ameendeleza mashambulizi dhidi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akimshutumu kwa kile alichodai ni kufadhili siasa za upinzani. Ila sasa vinara wakuu wa upinzani wameingilia vita hivyo. Rigathi Gachagua wa DCP na mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka wamemkashifu vikali Rais Ruto kuhusiana na cheche hizo dhidi ya Uhuru Kenyatta, wakidai ni njama ya kujiepusha na kufeli kwake kutimiza majukumu yake ya urais.
Na nikuambie, nasikia unasema ati Uhuru ati sponsoring us, ati anatupatia pesa ya kufukuza wewe. Sisi hatuhitaji pesa, wananchi ndio wanafukuza wewe.
Upinzani haufadhiliwi na Uhuru, upinzani unafadhiliwa na ile hasira na ile shida iko na Mkenya yoyote katika kona yoyote ya nchi hii.
Uhuru Kenyatta is the fourth president. Ni lazima apatiwe hii heshima.
Joto la kisiasa likiendelea kupanda, mashambulizi dhidi ya upinzani yameongezeka. Na sasa kinara wa DCP Rigathi Gachagua amemlimbikizia lawama Rais William Ruto kuhusiana na njama ya kushambuliwa kwake kaunti ya Nakuru hapo jana, sawia na vuguvugu la Linda Mwananchi. Hii leo kaunti ya Homa Bay.
Sasa usiku wamevamia hoteli inaitwa Tourist Hotel, wakitafuta watu ya Linda Mwananchi. Wamama walikuwa huko na watoto, wamewaumiza na wamechoma hiyo hoteli, na rais ndio mwenye kupanga. Alafu ametoroka ameenda Dubai. Hapo tumefika Nakuru Town West, amepanga na hii mjumbe anaitwa Arama na Susan Kihika. Riggy G wakija hapa wapigwe.
Kasongo ambaye aliposhindwa kutawala nchi yetu, nchi aliyopatiwa na Uhuru Kenyatta ikiwa haina goons, leo watu wakijaribu kufanya mikutano wanapelekewa goons.
Siasa za uchaguzi mkuu wa Agosti 10 mwaka ujao zikichacha, upinzani umeendelea kushinikiza tume huru ya mipaka na uchaguzi kuhusiana na usimamizi wa uchaguzi wa haki. Wakizungumza katika ibada tofauti ya kanisa, vinara hao wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wameitaka tume hiyo ijiondoe kwenye ushirikiano na kampuni ya Smartmatic kabla ya mapambano ya kisiasa debeni mwaka ujao.
We said we cannot go to the next election with Smartmatic as a provider of the software. We also aware mumetumwa wengine waende kwa the procurement authority kusimamisha, because mnataka mseme wakati umeenda turudi kwa Smartmatic.
IEBC, hii maneno ya hii tenda lazima muongeze something what is called an addendum by ensuring that whatever technology is given, it is accessible to Kenyan authorities.
Huku familia tofauti zikililia usaidizi wa serikali kuwarejesha nyumbani wanao hasa walioaga dunia kwenye vita baina ya Urusi na Ukraine. Gachagua sasa anadai kuwa fidia iliyotolewa na serikali ya Urusi kwa familia hizo zinaliwa na serikali.
Tumepata information ya kwamba serikali ya Russia inafanya compensation ya 15 million Kenya shillings kwa ile mtu yote anakufa kwa hiyo vita, na hiyo pesa inakuliwa na huyu waziri anaitwa Alfred Mutua wakiwa na Ruto. Sisi tunasema wale wamekufa huko ya Gatundu na ya Kiambu, chukueni hiyo pesa 15 million, lakini mwili mtuletee tuzike, ndio tutosheke.
Ian Keitani, runinga ya KTN, Nairobi.
Naam, tusalie.